Mungu anaweza akatenda jambo usilolijua ama jambo usilolitarajia katika maisha yako. Mungu anaweza akatenda mambo makubwa ambapo ni mambo ambayo haukuwa umeyatarajia. Mungu anaweza akatenda jambo usilolitarajia. Mungu anaweza akatenda jambo usilolijua, kwa maana yeye Mungu ni mwaminifu. Yeye Mungu ako na uwezo. Yeye Mungu si kama mwanadamu. Yeye Mungu si kama sisi wanadamu. Maandiko inasema ya kwamba wale watu walipohisi njaa, Yesu aliuliza, tutanunua mikate wapi hao watu wapate kukula? Lakini maandiko inasema ya kwamba alinena hayo hakimjaribu Filipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana maandiko yanasema ya kwamba kwa maana yeye alikuwa anajua atakalolitenda. Kwa hivyo Mungu anaweza fanya jambo usilolitarajia. Mungu anaweza fanya jambo usilolijua. Wale watu walikuwa wamewezwa na njaa, walikuwa wamechoka kukaa pale, walikuwa wamewezwa na njaa. Katika mioyo yao walikuwa wao wenyewe wanaulizana kwamba tutatoa mikate wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tutatoa chakula wapi? Tutakula nini? Tutafanya nini? Kwa maana hawakuwa na la kufanya. Mwanadamu anaweza kosa la kufanya, lakini Mungu hawezi kosa la kufanya, kwa maana yeye hawezi fika mwisho. Mwanadamu anaweza fika mwisho, lakini Mungu hawezi fika mwisho, kwa maana Mungu hako juu ya mambo yote, hako na uwezo wa mambo yote, lakini mwanadamu hana uwezo wa mambo yote. Na ndiyo maana alisema ya kwamba atakayesimama nami atafanywa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, ambao mizizi yake iko ndani ya bahari, mizizi yake iko ndani ya maji. Hiyo mti haiwezi nyauka, haiwezi kosa matunda, haiwezi kosa mazao, haiwezi nyauka, kwa maana mizizi yake iko ndani ya maji. Huo ndio mfano Mungu alipeana kwetu, kwa maana yeye ni mwisho. Yeye ako juu ya mambo yote. Alimaanisha kwamba tunapokaa ndani yake, tunapokaa ndani yake hatuwezi shindwa. Tunapokaa ndani yake hatuwezi fika mwisho, lakini wasio ndani yake wao wanafika mwisho, kwa maana wanatumia akili zao, wanatumia nguvu zao, wanatumia uwezo wao, wanatumia masomo yao, ndio maana wao wanafika mwisho. Lakini walio ndani ya Mungu hawafiki mwisho, kwa maana mahali wanashindwa, Mungu anawawezesha. Mungu anawawezesha kufika mahali wameshindwa kufika. Mungu anawawezesha kufika mahali wameshindwa kupita. Mungu anawawezesha kupita mahali wameshindwa kupita. Mungu anawawezesha kupita, anawapea uwezo wanapita, anawapea uwezo wanashinda. Mahali pale unaona hapa siwezi shinda, Mungu anakupea uwezo unashinda. Mahali pale unaona hapa siwezi pita, Mungu anakupea uwezo unapita.
Amen.
Wale watu waliokuwa kwa mkutano wa Yesu, kitabu ya Yohana 6 mstari wa 5, Kitabu ya Yohana 6 mstari wa 5, wale waliokuwa katika mkutano wa Yesu walifika mwisho kwa sababu ya njaa, walifikishwa mwisho na njaa, kwa maana hawakuwa na chakula, hawakuwa na la kufanya. Lakini kwa sababu Mungu yeye hafikangi mwisho, alikuwa na la kuwafanyia wao wakule, alikuwa na la kufanya wao washibe, lakini hawakujua kwamba kama wanaweza shiba, hawakujua kwamba kama wanaweza kula, lakini kwa uwezo wa Mungu waliweza kukula, kwa uwezo wa Mungu waliweza kushiba. Kwa uwezo wa Mungu waliweza kushiba, kwa uwezo wa Mungu waliweza kukula. Kwa uwezo wa Mungu unaweza ukatenda mambo makubwa. Kwa uwezo wa Mungu unaweza ukatenda mambo makubwa. Kwa uwezo wa Mungu unaweza ukavuka mahali usiotarajia kwamba kama unaweza vuka. Kile unataka unaweza ukakipata kwa uwezo wa Mungu. Kile unaona huwezi pata, unaweza ukakipata kwa uwezo wa Mungu. Shida ya wanadamu ni kukufa moyo. Shida ya wanadamu ni kutosimama na Mungu. Shida ya wanadamu ni kutotarajia Mungu. Shida ya wanadamu ni kutokuwa ndani ya Mungu. Hiyo ndio shida yao. Ndio maana wakati mwingine hawashindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanashindwa kusimama na Mungu, wanashindwa kusimama na Mungu wa ukweli. Majaribu yakija yanawatingiza, magonjwa yakija yanawatingiza, njaa ikija inawatingiza, mashindo yakija yanawatingiza. Lakini walio ndani ya Mungu hawawezi tingika. Walio ndani ya Mungu hawawezi tingika, kwa maana Mungu mwenyewe hatingiki. Mungu mwenyewe hakuna kitu kinamtingiza duniani na mbinguni. Hakuna chochote kinamtingiza, hakuna chochote kinamshinda. Na ndio maana waliosimama na Mungu na wao pia hawawezi shindwa, na wao pia hawawezi tingizwa, kwa maana Mungu Baba yao si Mungu wa kutingika, si Mungu wa kutingizwa, si Mungu wa kushindwa.
Amen.
Hao watu 5,000 wanafunzi wa Yesu walishindwa, hao watu watakula nini? Filipo akamuuliza Yesu, hawa watu wote, hawa watu wote, hawa watu wote tutawanunulia nini waweze kushiba? Hata tukinunua mikate ya zile pesa tuko nazo hawawezi shiba. Lakini Yesu, kwa maana ni mwenye mamlaka, Yesu kwa maana ni mwenye mamlaka, maandiko inasema ya kwamba alikuwa anajua vile atafanya hao watu wakule, alikuwa anajua vile atafanya hao watu wakule. Hata wanafunzi wake hawakuwa wanajua kwamba kama hao watu wanaweza kula. Hata wanafunzi wake hawakuwa wanajua kwamba kama hao watu wanaweza kula, lakini Yesu kwa moyo wake alikuwa anajua hao watu watakula, na yeye anajua kile watakula, na alikuwa anajua watashiba. Ile njaa uko nayo inaweza kuwa inakuhangaisha leo, inaweza kuwa inakuhangaisha sasa, lakini Mungu anajua utashiba. Mungu anajua kile utakula. Mungu anajua kile utakula. Yale mateso ulio nayo ninajua yanaweza kukuhangaisha. Yale mateso ulio nayo ninajua yanakupea huzuni, lakini Mungu anajua vile hayo mateso yataisha. Mungu anajua vile hayo mateso yataisha. Mashinda unaopitia ninajua haujui kama yataisha, lakini Mungu anajua vile hayo mashinda yataisha. Mungu anajua Vile hayo mashida yataisha. Kunao leo ni wagonjwa, kunao leo ni wagonjwa, wamelazwa mahospitalini, wengine wamekufa moyo, wengine wamekufa moyo, kwa maana wanaona wamewekwa maji na damu, na yale maji na damu imekataa kuingia kwa mwili ili yule mgonjwa aweze kupona, na kwa hivyo ame give up. Lakini elewa ya kwamba Mungu haja give up, Mungu haja give up, Mungu haja give up, Mungu haja give up. Wewe ume give up kwa maana wewe ni mwanadamu, haujui vile utapona, lakini Mungu anajua unaweza pona hata bila kunywa dawa, unaweza pona hata bila kutumia dawa, unaweza pona hata bila kuenda hospitali, kwa maana yeye ako juu ya mambo yote, yeye ako juu ya yote.
Amen.
Yesu ni mambo yote ndani ya yote, ukimpata yeye umepata vyote. Acha kusumbukia ya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu upate vyote. Sisi ndio tuko na shida ya kumtafuta. Tunashindwa kutafuta Mungu, tunatafuta wanadamu, lakini tunapoanza kuteseka tunaanza kumulilia Mungu. Maandiko inasema ya kwamba wakati wa zamani wana wa Israeli walimukataa Mungu, wakamdeny Mungu, wakakataa kukubali Mungu, lakini walipoingia kwa mateso walianza kulilia Ibrahimu, walianza kulilia Ibrahimu wakisema ya kwamba Mungu wa Ibrahimu tusaidie. Lakini Mungu akawauliza, kwa nini mnaabudu Mungu wa Ibrahimu? Mimi ni Mungu wa wote, mimi ni Mungu wa watu wote, mimi ni Mungu wa watu wote. Akawauliza kwamba kwani hamjui ya kwamba nyinyi pamoja na Ibrahimu mutayapiga magoti yenu mbele zangu? Kwa nini mnaabudu Mungu wa Ibrahimu? Niabudini Mungu, ni Mungu wa wote. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes wanadamu wanaanza kuomba wanadamu wenzao, wanaanza kuabudu wanadamu wenzao, wanaanza kuabudu wanadamu wenzao, ile hali kuna Mungu wa kuabudu, ile hali kuna Mungu wa kuabudu. Wengine wanaabudu waganga, wengine wanaabudu wachawi, wengine wanaabudu wachungaji, na maandiko inasema ya kwamba katika kitabu ya Yeremia, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, afanyaye mwanadamu kuwa tegemeo lake, huyo mtu amelaaniwa. Lakini inasema tena ya kwamba amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, afanyaye Bwana kuwa tegemeo lake. Wengine tunashindwa kumtegemea Bwana, tunategemea wanadamu. Ukitegemea mwanadamu leo kwa sababu ya njaa, atakupea chakula leo na atakupea kesho, kesho kutwa atatoka na wewe, kesho kutwa atakuacha, kesho kutwa utamuudhi, ataudhika na wewe, atakuachilia, atakunyima chakula, lakini Mungu hatakuachilia, hatakunyima chakula, hatakuachilia, hatakunyima chakula. Mungu hawezi akakuachilia, lakini mwanadamu hata kama ni nani anaweza akakuachilia. Mwanadamu anaweza akakuachilia, lakini Mungu hawezi akakuachilia. Wale wanaosimama na Mungu, nimesema kwamba hawawezi shindwa, maana neno linasema Mungu ako juu ya yote.
Amen.
Mungu ako juu ya yote. Mungu ako juu ya yote. Mungu ako juu ya yote. Mungu ako juu.
Juu ya yote. Na ndio maana alisema ya kwamba tumwabudu yeye, kwa maana kwamba yeye ndio tegemeo letu peke yake, yeye ndio tumaini letu peke yake. Hatuna tumaini lingine, hatuna Mungu mwingine, ni huyo peke yake. Filipo akamuuliza, kitabu ya Yohana 6:5, Filipo akamuuliza, hawa watu wote watakula nini? Tutawanunulia nini wakule? Hawa watu wote watakula nini? Tutawanunulia nini wakule? Lakini Simoni akasema, kuna mtoto wako hapa, ako na mikate mitano na samaki watatu, itatosha hao watu? Hata kama tunaweza kula, hata kama tunaweza wagawia hiyo mikate mitano na samaki watatu, watashiba kweli? Lakini Yesu alikuwa anajua watashiba. Simoni kwa sababu ni mwanadamu hakuwa anajua kama watashiba. Filipo kwa sababu ni mwanadamu hakuwa anajua kama watashiba, lakini kwa uwezo wa Mungu Yesu alikuwa anajua watashiba. Mwanadamu akikuangalia anaona shinda. Mwanadamu akikuangalia anaona unateseka, anashindwa kujua kwamba kama utafanikiwa, anashindwa kujua kwamba kama utafanikiwa. Lakini Mungu akikuangalia anaona unafanikiwa, anajua vile atafanya uweze kufanikiwa, lakini mwanadamu anashindwa. Huyu mgonjwa namna hivi atapona kweli? Huyu akona shida namna hii atatoboa kweli? Huyu mgonjwa namna hii atapona kweli? Lakini Mungu anajua utapona. Mungu anajua utapona, kwa maana yeye ndiyo mponyaji, yeye ndiyo mponyaji, yeye ndiyo mponyaji. Simoni alishindwa, hao watu watashiba kweli? Mikate mitano na samaki watatu, akashindwa. Hiyo ni chakula ya watu wawili ama watu watatu, na tuko watu 5,000. Lakini Yesu alikuwa anajua kwa uwezo wa Mungu hiyo mikate mitano na samaki watatu itatosha. Kile kidogo ulicho nacho ukimtegemea Bwana kinatosha.